Tumaini alipoona vurugu pale sebleni, ikabidi akimbilie nje kwenda kumuita mlinzi. Kwa pamoja wakawasaidia Nancy na Evelyn kuwazuia Mr. Mahaha na Mr. Jerry, ambapo purukushani zilizidi kupamba moto pale sebleni kwa zaidi ya dakika 5, ndipo mlinzi akafanikiwa kuwazuia. Mr. Jerry na Mr. Mahaha wakaachana, ambapo mlinzi aliamua kumsukuma Mr. Jerry nje, alafu akafunga mlango. Hivyo mlinzi ndiye aliendelea kupambana na Mr. Jerry kule nje, ikiwa mlinzi anamtaka Mr. Jerry aingie kwenye gari lake aondoke, lakini Mr. Jerry akawa hataki. Wawili hao walizozana pale barazani kwa dakika kadhaa, ndipo Mr. Jerry akaingia kwenye gari lake, alafu mlinzi akamfungulia geti akaondoka. Muda huo kule ndani Nancy akajikuta akihisi kichefuchefu, hivyo alikimbilia kwenye sinki kutapika. Punde si punde Evelyn pia akawa anasikia kichefuchefu, akakimbilia bafuni kutapika. Hivyo Mr. Mahaha alikwenda kuwasaidia Nancy pamoja na Evelyn kule walikokimbilia kutapika. Wakati huo Farahani akawa anamuinua Tumaini pale chini alipokuwa amedondoka, akamkalisha kwenye kochi huku akimuuliza, vipi, umeumia? Tumaini akamjibu huku akikunja sura na kujifunua gauni ambapo mguuni alionekana kutokwa na damu.
Gasi ile uvyunjwa ile imenichoma hapa mguuni. Yala. Ah! Na kiganja cha mkono kinaniuma. Ui. Eish.
Farahani akakimbilia kwenda kuchukua boksi la huduma ya kwanza, ndipo akaanza kumpatia matibabu Tumaini. Muda huo Yusufu akawa ndo anashtuka kutoka usingizini, akajikuta akiwa amelala na Glory, wote wakiwa hawana nguo mwilini. Hapo ndipo Yusufu aliponyanyuka taratibu, akavaa nguo zake na kushika viatu mkononi, akateremka taratibu hadi mlangoni. Aliposhika kitasa, mlango haukufunguka. Hivyo akakumbuka kuwa kadi anayo Glory. Yusufu akaweka viatu chini na kuanza kuitafuta ile kadi katika nguo za Glory, lakini hakuiona. Yusufu alizunguka chumba kizima kutafuta kadi ya mlangoni, lakini hakuipata. Hali iliyomfanya kujawa na hasira, akaamua kukaa chini huku akimtazama Glory kwa macho makali pale kitandani alipolala. Muda huo Faraji akawa ndo anafika katika hospitali ya Madonna. Akaenda kuulizia mapokezi na kujulishwa kuwa mgonjwa wake ametolewa ICU tangu saa 4 asubuhi na kuhamishiwa katika wodi ya kawaida namba 28. Faraji akaenda hadi katika wodi hiyo, akamkuta daktari akiwa anamwambia Agnesi, binti usilie, sawa eh? Kwanza ni afadhali kijana ulivyofika. Mgonjwa wako amekataa kabisa kuendelea kubaki hapa hospitali. Anadai kutaka kuondoka licha ya kumwambia kuwa ana majeraha anayotakiwa kuwa chini ya uangalizi wa madaktari kwa kuwa ujauzito wake upo hatarini. Agnesi akamgeukia Faraji huku analia na kusema,
Kaka, nakushukuru kwa kunisaidia, lakini naomba niondoke. Naomba niondoke. Nataka nikajue nini kinaendelea kwa mume wangu. Sijui hali ya mume wangu huko aliko.
Faraji akamjibu, lakini madaktari wanataka uendelee kuwepo hapa kwenye uangalizi wao. Haujapona wewe bado. Ajali mlokuwa mmepata jana ni kubwa sana. Agnesi akasimama huku akisema,
Hakuna sehemu panaponiuma mimi. Nimepona jamani, tafadhali ninaomba niondoke. Mimi nimepona, naomba niondoke.
Daktari akasema, kiukweli hajapona, bado hajapona kabisa. Tena tumemtoa ICU leo asubuhi, lakini jioni hii anataka aondoke. Agnes akapiga magoti huku akizidi kulia na kumuomba aondoke, hali iliyomfanya Faraji akubaliane na daktari kuwa Agnes aondoke, lakini muda wote amfuatilie, na endapo hali yake itaonekana kubadilika, basi arudishwe hospitalini hapo haraka sana. Faraji akalipia gharama za matibabu pale hospitalini, ndipo akamchukua Agnes na kuanza kuondoka naye, ambapo njia nzima Agnes alikuwa haongei kitu kingine chochote zaidi ya kumwelekeza Faraji njia mpaka wakafika nyumbani kwa Chris, ambako alimkuta mlinzi pale ambaye walipomhoji alionekana kutokuwa na taarifa yoyote kuhusu Chris. Ikabidi Agnes amwombe Faraji ampeleke nyumbani kwa mama mkwe wake. Faraji alikubali na ndipo akarudi ndani ya gari. Alafu Agnes akamwelekeza Faraji mpaka wakafika nyumbani kwa Madam Safina, ambapo Agnes alianza kuogopa baada ya kuona geti liko wazi na kuna watu wengi wanaoingia na kutoka. Hapo ndipo Faraji aliposimamisha gari, alafu Agnes akafungua mlango huku akisema.
Kaka, asante kwa msaada wako. Mungu akubariki sana.
Faraji akasema, lakini sijakufahamu hata jina lako. Mimi naitwa Faraji. Agnes akamtajia jina lake, alafu akamuaga na kufunga mlango wa gari, akaondoka kuingia ndani ya geti, ambapo ghafla alisikia sauti ya nyimbo za maombolezo na kuona picha ya Chris imewekwa juu ya meza ikiwa imezungushiwa maua. Hapo ndipo Agnes alipojikuta akidondoka chini na kuanza kulia kwa sauti ya juu, hali iliyoamsha hisia za wengi pale msibani. Vilio vikatawala. Ikiwa muda huo ndani ya gari, Faraji akaanza kuona simu yake inaita akiwa anapigiwa na Switi Pili. Faraji akapokea na kusema, "Hello baby." Switi Pili akasema.
Faraji, yani unarudi Tanzania bila kuniambia mimi?
Faraji akamjibu, "Calm down baby. Ina maana haujafurahi kujua mimi mpenzi wako nimerudi jamani?" Yes, nimerudi hapa juzi, lakini sikukwambia kwa sababu nilitaka kukushtukiza. Vipi, uko wapi nije kukuona mpenzi wangu? Switi Pili akamjibu.
Mimi niko Zanzibar na mume wangu. Tumekuja huku jana na tuna wiki nzima ya kuendelea kuwa huku.
Faraji akamjibu, "Hamna shida, mkirudi uta." Ghafla Faraji alisikia sauti ya mlango ukifunguliwa na sauti ya Mr. Salumu akiita, "Hey waifu!" Alafu simu ikakatwa. Hivyo Faraji alitupa simu katika siti ya pembeni yake, ndipo akasogeza gari taratibu mbele na kushusha kioo, akatazama ndani ya geti la nyumbani wa Madam Safina. Akamwona Madam Safina akiwa ameshikiliwa na watu analia kwa sauti ya juu, huku wengine wanamuinua Agnesi. Na hapo ndipo Faraji alipotabasamu, alafu akaondoa gari huku akipandisha kioo juu. Muda huo visiwani Zanzibar, Switi Pili akawa anamuuliza mume wake.
Habi, vipi? Mbona umerudi ghafla hivyo alafu maziwa uliosema kuwa unakwenda kuyafuata yako wapi?
Mr.
Mr. Salumu alimsogelea Sweet Pili na kuanza kumwambia kwa upole, Baby, najua tumefika huku jana na tulipanga tuwepo huku wiki nzima, lakini muda huu ndo kwanza tumerudi hotelini, tumechoka. Yaani sijui nisemaje, lakini ninachokuomba mke wangu, turudi jioni hii Dar es Salaam. Nimepigiwa simu na mtu ameniambia shemeji yangu yule mdogo wake mke mdogo amepata ajali mbaya, amelazwa Muhimbili. Sasa kama unavyojua kuwa yuko peke yake, anahitaji mtu wa kumsaidia kumuuguza. Sweet Pili akaonekana kushtuka na kusema kwa huzuni,
Oh jamani, poleni. Nimemhurumia sana mke mdogo. Basi fanya mpango wa tiketi za ndege na mimi napanga nguo hapa haraka sana.
Mr. Salumu akasema, alright, asante kwa kunielewa mke wangu. Basi jitahidi kupanga hizo nguo haraka. Hapo ndipo Mr. Salumu alipochukua simu na kuanza kufanya mawasiliano ili kupata tiketi za ndege, huku Sweet Pili akawa anapanga nguo na kufikiria.
Oh, asante Mungu. Yaani tangu nijue Faraji amerudi, hata hamu ya kuendelea kuwa huko Zanzibar yote ilishanitoka. Nilikuwa natamani nidanganye chochote ili turudi Dar es Salaam. Nilikuwa nimemisi sana. Nimekamisi kabibi kangu Faraji. I can't wait to see you baby.
Hatimaye Mr. Salumu na Sweet Pili walikwenda uwanja wa ndege na safari ya kurudi jijini Dar es Salaam ikaanza. Sugar Mama, Sugar Mama.